Ebana, hapa nchini kwetu Tanzania kulizuka ukubwa fulani, yani msanii akionekana na viewers wengi kwa masaa machache, basi ni msanii anakuwa anajitamba na kujitapa na kujiona yeye ni mkubwa. Stori hizo zimekwenda zimekwenda, lakini mwisho wa siku Nigeria wamekuja na kutukata mdomo kutuonyesha kwamba hizo viewers baki nazo wenyewe, sisi tunapiga kazi na kazi zinaingia mjini na tunapiga pesa. Hiyo imekuja ni baada ya wasanii wa Nigeria kutuonyesha jeuri ya kufanya show. Sisi tulikuwa tuna jeuri ya kuonyesha viewers, ila wa Nigeria wamekuja kutuziba mdomo na kutufunga mdomo kwamba wenyewe wanapiga show na wanajaza kuliko viewers ambazo tunazozipata sisi. Tukija kwa msanii kama Burna Boy, ameweka historia tofauti tofauti ambazo zimeendelea kusumbua sana duniani. Haikuishia hapo, msanii WIZKID naye ameonyesha ukubwa wake na kuendelea kuweka story nchi tofauti tofauti za Marekani, nchi tofauti tofauti za bara la Ulaya. Hii inatufanya kabisa tuonekane kabisa kwamba Tanzania sisi tunalilia viewers, lakini viewers si kwamba ndo mziki umefika mbali. Wa Nigeria wameamua kutuonyesha hilo na sasa wanatusumbua sana na wanatumiza kichwa sana. Wasanii wetu na imani kwamba saizi wanatazama kwa jicho la aibu. Ebane, msanii WIZKID jana amevunja rekodi huko nchini Marekani kwa kufanya mambo makubwa na kuweka historia kubwa sana ambayo ilikuwa na mambo mengi sana. Jana bwana amefanya show moja kubwa sana. Msanii WIZKID amefanikiwa kujaza uwanja wa mpira, yani ikafika stage ambayo kwamba watu kuingia inakuwa ni vurugu, yani kukawa mkanyagano, vurugu uwanja, yani hapaeleweki, nje pamejaa, ndani pamejaa. Ila kumbuka ni msanii kutoka Afrika na kumbuka ni msanii kutoka Nigeria, anafanya makubwa kama hayo. Hakuishia hapo, msanii WIZKID ameendelea kuwashangaza watu kwa ukubwa na kwa mambo ambayo ameendelea kuyafanya pale. Msanii WIZKID amefanya surprise ya kuonekana jukwaani na msanii CHRISSBROWN. Hicho kimeendelea kumfanya msanii WIZKID aonekane kwamba WIZKID sio wa kitoto kitoto. Ebane, mambo yalikuwa ni mengi sana, mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni lile shangwe baada ya CHRISSBROWN kupanda katika stage hiyo na kumpa mashavu ya kutosha msanii WIZKID. Kikweli kulikuwa kuna shangwe, kikweli show ilifana sana nao. WIZKID amefanya bonge moja la show, kiukweli kulikuwa na happy ya kutosha, kulikuwa kuna vibe la kutosha. Ebane, hii inatupa changamoto na hii inatufanya sasa Tanzania au wasanii wetu wa Tanzania tuone kabisa kwamba ni wapi tunakosea na tuangalie na tuache majungu, tuache kujengeana chuki na tuone kabisa kwamba tuko wapi mpaka dakika hii. Wenzetu wametuacha sana. Wewe kama shabiki yetu na wewe kama mtazamaji wa Digital Magazine, unaweza ukatuachia comment yako hapa. Je, wewe unashauri nini au unaona kipi ambacho kinachoendelea na kipi kifanyike katika mziki wetu wa Tanzania, angalau na sisi siku moja tuje tusimamishe aweze kujaza angalau na yeye uwanja huko nchi za watu bwana. Bwana, sisi kama Digital Magazine tumekusogezea. Unaweza kutuachia comment, ushauri, chochote ambacho unachowaza unaweza kutudondoshea kwenye comment hapo chini. Usisahau kugusa alama ya kengele. Sisi kama Digital Magazine, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.